Niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, kazi hii tunayoifanya sio ndogo, na nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kutoka BASATA kwa kuja kuleta fungu la kumi hapa, na usingekuja ningekutumbua hapa hapa. Haiwezekani huyu mama amekuja hapa alafu Faris umekatwa hapa. Kwa hiyo mwenyekiti wa umoja wa vijana njoo hapa, na naomba usilete wekundu mmoja, ulete nyingi kweli kweli. Niliona nizungumze haya, lakini nawashukuru sana. Nimemwona Madam Yunus hapa. Yuko wapi madam? Yuko wapi madam? Nikupongeze sana, Mungu akubariki sana. Lakini na wengine. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, naomba tukasikize. Lakini wakati haya yakiendelea, Roho Mtakatifu anayetuongoza amemtuma mwanaye kipenzi, mwana wa Adamu, Yesu Kristo, aje kuhubiri Injili katika ukumbi huu. Tusikilize mwana wa Adamu, sauti yake. Tumsikilize mwana wa Adamu. Bwana mmoja alilima shamba la mizabibu, akalikodisha, akavuna zabibu zake. Amini ninawaambieni, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Waogopeni sana watu wanaokunja nne na kuangalia kwenye simu kujifanya kwa bize. Watu wao ni wavivu sana kwenye kutunza. Amini nakwambia hichi baba, 10,000 uliotoa Mungu atakupa maradufu. Lakini imeandikwa mambo, Baba wa mbinguni amenituma kwako, amesema uwasaidie yatima ni wenye shida mbalimbali. Kwa nini wewe umekaa? Amini amini nakwambia, Baba amenituma kwako nije kukueleza na kuhubiria injili hii. Roho Mtakatifu amenituma niende kwa Zungu. Zungu, mbona unalala? Baba wa mbinguni amenituma kwako, amesema wasaidie yatima na maskini, lakini mimi nipokee kwa niaba ya yatima na maskini. Zungu, umejaliwa mwanamke mzuri, mwanamke anaopendeza. Kama nyinyi mlio hapa kanisani ni mwili mmoja, iweje atoe mwanamume wewe mwanamke ukae?